Ushindi bila uvumilivu. Baraka za Mungu zinapatikana kwenye magumu. Wako wengi waliobarikiwa walipita kwenye magumu tena ya kushangaza. Ibrahimu ndiye baba wa imani, lakini alimpata mtoto uzeeni. Hata Danieli ili apandishwe cheo, ilibidi atupwe kwanza kwenye tundu la simba. Daudi na utoto wake alichaguliwa kuwa mfalume. Alipita kwenye magumu mengi ambayo hajui chanzo wala hajui mwisho wake. Kumbe alipitishwa kwenye magumu hayo ili ufalme wake uje kuwa imara. Alisononeka na kuumia sana wakati wa vita na mfalme Sauli, lakini hakujua nini mpango wa Mungu kupigana na Sauli. Majibu yake aliyapata baadaye.
Usikate tamaa, usikate, usikate tamaa, Mungu yuko nawe.
Ndugu yangu we, usimwache Mungu, Mungu yuko nawe, atatenda kwa wakati wake, usipozimia roho ndugu yangu.
Usikate tamaa, usikate, usikate tamaa, Mungu yuko nawe.
Haya. Kumbuka Yusufu alipita kwenye magumu, kupelekwa utumwani, kumbe ndipo kwenye baraka zake. Huko huko utumwani akaja kawa mkombozi, wana wa Israeli. Hivyo ulivyo we ndugu, usijidharau, maana umebeba maono kutoka kwa Mungu juu. Magumu yote unayopitia sasa, amini ni darasa tu, Bwana anakuimarisha. Hata wanadamu watakudharau, lakini kwa Mungu wewe ni wa thamani. Usikate tamaa, hilo ni daraja Bwana anakupeleka kwenye hatima yako. Upo wakati unaweza kudhani Bwana amekuacha, kumbe Mungu yuko nawe, anakuimarisha ili akikubariki uzikumbuke fadhili, umtukuze yeye. Na mimi hivi nilivyo, amenichagua nimtumikie. Na mimi hivi nilivyo, amenichagua nimtumikie. Magumu yote ninayopitia sasa, najua ni darasa tu, Bwana ananiimarisha.
Usikate tamaa, usikate, usikate tamaa, Mungu yuko nawe.
Ndugu yangu we, usimwache Mungu, Mungu yuko nawe, atatenda kwa wakati wake, usipozimia roho ndugu yangu.
Usikate tamaa, usikate, usikate tamaa, Mungu yuko nawe.
Haya,
Usikate tamaa, usikate, usikate tamaa, Mungu yuko nawe.
ndugu yangu we, usimwache Mungu, Mungu yuko nawe, atatenda kwa wakati wake, usipozimia roho ndugu yangu.
Usikate tamaa, usikate, usikate tamaa, Mungu yuko nawe.